Wacheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama bwana wako amekufa na wewe ni bubu. Sasa huyu marehemu tuko naye hapa, mke wake ni bubu. Sisi sasa tutamwelezea aje? Na tena bado kwao, wacheni niwaambie, kwao ni rich kivyake.
We, Kunj, Kunj, ngoja kidogo.
Eh? Aha.
Mbona unaingililia marehemu hivyo?
Marehemu.
Marehemu amekufa na wewe unamuingililia. Wewe unafikiria uko hapa kwa comedy?
Lakini si mke wake ni bubu, hawezi sikia.
Hapana, hii ni mazishi.
Hawezi sikia yeye hata kama, wacha nikwambie, unaona Mwalimu Churchill? Eh, alikuwa anatuambianga pesa inatoka kwa mafans wenyewe wanachekanga. Kama wacheki mshahara inakatwa, inakuwa na discount.
Lakini hii si comedy show.
Watu wakicheka sana, hata kama ni hivyo, watu wakicheka sana ni hivyo. Na huyu jamani nilikuwa namuonyanga, amekufa na ulevi. Na nilikuwa namuonyanga, nilikuwa namwambia don't drink and drive. Na jamaa alikuwa anasema ati kuna siku kwanza tulikuwa na yeye pale kwa gari akinini akiwa mlevi. Nikamuuliza, bro, nilikwambia mara ngapi don't drink and drive? Akaniambia ati hiyo don't ni silent. Sasa silent na sasa amekufa. Sasa hivi tungemwamsha sasa hivi, angekuwa anasema hiyo don't haikuwa silent. Unaona sasa vile ina nini inafanya? Na
Hapana, wewe unachekesha watu kwa mazishi ya marehemu. Hufai kuongelea marehemu vibaya.
wacha nikwambie, Mwalimu Churchill alisema mchekeshe watu ndio mchukue mshahara. Unaona? Sasa hata kama watu wako na huzuni, si lazima tu wacheke kwa sababu huyu mtu hawezi rudi. Eh? Na nimeanza kunusa kuna kitu inanuka hapa, sijui kama ni huyu marehemu juu. Huyu jamaa alikuwa na pesa. Kwani amekaa mochari tuma?
Ah, wewe enda sasa, wewe enda. Tuwezi endelea na hii kitu.
Wewe acha bwana, mimi sitaki.